Jumatatu asubuhi, vijana walijitokeza kwa wingi katika vituo mbalimbali vya usajili wa makurutu wa kijeshi ili kujaribu bahati yao ya kujiunga na vikosi vya ulinzi nchini. Zoezi hili linajaa wakati ambapo kumekuwepo na tetesi kwamba shughuli za usajili zimegubikwa na ufisadi. Naibu Mkuu wa Majeshi Luteni Jenerali John Mwangi akiwasihi Wakenya kuwa makini na kujiepusha na ufisadi na watu walaghai.
Oversight measures have been put in place encompassing use of intelligence operatives, anti-corruption officers, and the media. More importantly, we request wananchi in exercise of their patriotic mandate to volunteer information on any suspicious activities by reporting to the recruiting teams on the ground, or in the alternative, call mobile phone numbers 0726 419 709.
Zoezi hilo lilifanyika katika vituo 374 maeneo tofauti humu nchini. Tume ya Kupambana na Ufisadi nchini ikitarajiwa kufuatilia shughuli za usajili ili kuzuia visa vya udanganyifu. Uongozi wa majeshi ya ulinzi nao ukiahidi kwamba zoezi hilo litakuwa la uhuru na wazi. Japo kumekuwa na lalama kutoka kwa baadhi ya waliofika kwa shughuli ya usajili kwamba shughuli hiyo iliwaacha wengine nje.
The Ministry of Defense is committed to deliver a transparent and accountable exercise. In this regard, any person purporting to have influence to recruit a potential candidate outside of the designated recruitment centers or mechanisms stated in this briefing must be avoided. Members of the public are advised to desist from fraud since it violates KDF values, more so the value of integrity.
Tiketi ziko na shida wapi? Mniambie. Photocopy ziko. Hizi kwanza ni photocopy, hizi kwanza ni original. Mniambie ziko wapi hivi? Eh? Niko hadi na ya college iko wapi? Iko wapi hapa? Computer na hizo ma sports nini? Shida iko wapi hapa? Shida iko wapi hapa? Mniambie ma KRA pin yenye walikuwa wanaitisha hapa ziko hapa ni nini? Am I not physically fit? Mi kwanza ni mrefu zaidi.
Tulifanya training, tumemaliza NYS. Tulifanya NYS kwa sababu ya hii KDF. Wakatuambia NYS wanachukua only 35 years. Mimi am only 22. Nitaifika 35 lini? So we don't know what happened. Sisi tumetolewa hivyo, hata tujakimbia, we did nothing. Wazazi wetu wamekuwa wamefeel vibaya sana, pia sisi hatujasikia vizuri. Mimi nimetrain NYS na ilikuwa ngumu sana. At the end nimeachanishwa hivyo.
Wizara ya Ulinzi imekuwa ikituma ujumbe mfupi kwenye simu za rununu kutoa taarifa kuhusiana na zoezi hilo la usajili, zoezi ambalo linatarajiwa kuendelea hadi tarehe 8 mwezi ujao. Majina yatakayosajiliwa yatachapishwa katika magazeti kati ya tarehe 14 na 24 mwezi ujao. Faith Ndeto, Undugu TV.